Mimi kwa majina naitwa Jane Mcharo, nafanya kazi wilaya ya Hai.
Mm.
Ni mtaalamu wa kufuatilia magonjwa, yaani ni muuguzi na ni mtaalamu wa ufuatiliaji wa magonjwa yote kwa ujumla, liwe la mlipuko lisiwe la mlipuko.
Mm. Yote. Mm.
Na kama tujuavyo, mtu yote anayefanya kazi idara ya afya pia anafuatilia magonjwa, lakini mimi pia ni mtaalamu wa ufuatiliaji wa magonjwa.
Mm. Nikuulize la mwisho.
Samahani kwa swali hilo, niko hapo hapo kwenye swala zima la kunawa mikono, lakini pia umezungumza kwamba sisi tunapaswa pia wenyewe kujilinda wenyewe. Kwenye daladala, vipi katika wilaya yako utaratibu gani umewekwa? Kwa sababu tunaweza tukajilinda si wenyewe, lakini ikafika sehemu tukashindwa sisi kusafiri kwa sababu mwenye daladala pengine anataka ajaze watu ili kwa manufaa yake mwenyewe, lakini pengine anaweza kukwambia labda nunua basi la kwako ili ukae peke yako. Kwa hiyo vipi katika swala zima la usalama kuhakikisha wale madereva, makondakta hawabananishi watu kama yeah.
Ndugu mtangazaji, napenda kuendelea kukusisitiza kwamba kujikinga ni wewe mwenyewe.
Mm.
Nafikiri unakumbuka kuna kipindi mpaka serikali ilieka, lakini si bado watu walikuwa wanaingia kwenye daladala tena wanaona trafiki pale wanachuchumaa kwenye daladala. Yaani wewe mtu mwenyewe.
Kwa hiyo ni mentality yetu sisi abiria.
Ni mentality yetu wenyewe. Kwa hiyo inabidi kwa kweli elimu ienee na wewe mwenyewe ujikinge. Usitegemee kwamba atatoka mkurugenzi au atatoka rais kuambia daladala msijaze watu. Hata hivyo, Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ujue kwamba hapa natakiwa kujikinga.
Ndio. Mm. Mm. 0768166866 katika line ya simu. Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za wakati huu?
Namshukuru Mungu wazima kakaangu, sijui studio.
Ni njema. Ni sauti ya nani kutoka wapi?
Naongea na Peter kutoka Karatu kwa sasa niko Arusha kakaangu.
Karibu.
Asante. Sasa dada anaposema labda ni uzembe wa sisi abiria. Unakuta labda kwenye gari umepanda watu wanne kawaida stendi umepanda wanne. Sasa ukifika huko barabarani unakuta unakujaza, unakuta unaambiwa sogea na kama hutaki kushuka. Kwa hiyo kitu ni ngumu sana kujikinga. Kwa hiyo kwa ugonjwa kama huo ni kuomba sana Mungu, maana sasa unakuta watu wanajaza mpaka mlangoni, unashindwa sehemu hata pa kupumulia kaka.
Ndio maana mtaalamu anakuambia tahadhari ni ya kwako, pita. Wewe ukiona kwamba umejazwa, subiri gari lingine ambalo halijajaa bila shaka.
Hiyo ni ukweli na namshukuru kwa anatoa majibu mazuri kaka.
Haya, uwe na wakati mwema pia.
Amina, Mungu abarikiwe na umsalimie sana sana kaka.
Haya, asante. Haya, tuendelee dokta, pengine yale ambayo ungetamani tuendelee kumalizia nayo.
Sasa ni nini cha kufanya?
Mm.
Yaani ni nini kifanyike sisi, yani kama Watanzania? Kwanza ni kuzingatia kanuni za afya na usafi, ikiwa ni pamoja na kukaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua, mwenye historia ya kusafiri katika hizo nchi zilizokumbwa na mlipuko au mwenye dalili zilizotajwa nilizoainisha hapo mwanzo. Pia inashauriwa, kwa mfano, bado nasisitiza ugonjwa hujaingia nchini.
Mm.
Inashauriwa kusubiri au kuepuka safari zisizo za lazima kwenda kwenye hao maeneo yaliyoathirika. Kwa mfano sasa hivi unakuta kuna mtu ana issue yake kwenda China. Ni vizuri kusubiri kwanza mpaka tusikie ugonjwa umefanyaje, umeisha.
Mm.
Na inapolazimu kusafiri basi wapate maelezo ya kitaalamu kabla ya kuondoka nchini. Vile vile tunasisitizwa kufunika mdomo na pua wakati wa kukohoa kwa kitambaa safi au nguo uliovaa sehemu ya mkono kama huna kitambaa. Yaani lengo ni ili usimwambukize tu mwenzako. Kwa hiyo lengo ni kufunika pua na mdomo. Haya, na nyingine ni kuepuka kugusana na mgonjwa mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa pia. Pale ambapo pia hata ugonjwa ukishakuwa, bado nasisitiza ugonjwa hujaingia nchini. Lakini kujiweka tayari hata sasa hivi, hebu tuwe makini, tujifunze kutembea na vitambaa, yani ili tuepuke kuambukizana mafua yasiyokuwa ya lazima. Kuzingatia usafi binafsi ikiwemo kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Na vile vile kuwahi kwenye kituo cha kutolea huduma za afya endapo utakuwa na dalili zilizoainishwa na pale ambapo unajua kwamba umekutana na mtu aliyetoka kwenye hizo nchi zilizoathirika.
Swali kwako, unatoka wilaya Hai. Kwenye wilaya Hai pia kuna uwanja wa kimataifa wa KIA. Nyie kama mamlaka ya afya mmetenga sehemu maalum kwa ambaye atagundulika kupelekwa? Maana nazungumza hatua ya kwanza tu, akigundulika anatengewa sehemu yake. Tayari kuna sehemu maalum kama tahadhari?
Tayari kuna sehemu maalum na kuna wataalamu wa afya KIA, na wale wataalamu wana elimu ya kutosha juu ya huu ugonjwa, na sio ugonjwa tu, na magonjwa mengine.
Mm.
Kwa hiyo sehemu ipo maalumu na vifaa vipo Kwa huyo mgonjwa. Hata pale KIA ukienda wanapimwa kujua homa, ndege inapoingia wanapimwa homa. Yani kuna vifaa na elimu imeshatolewa mpaka pia na kwa madereva wa bodaboda, madereva wa taxi pale wameshapewa elimu ya jinsi ya kumgundua mgonjwa aliyeathirika. Kwa hiyo yani pale kumeshatengwa, yani kuko vizuri kabisa, na sio KIA tu, mipaka yote kuna wataalamu wameenda na kumeshawekwa vizuri.
0768166866, dakika 23 mara baada ya saa 11. Bado tuko na mtaalam, tunazungumza swala zima la ugonjwa wa corona. Bila shaka ni matumaini yangu kwamba umejifunza mengi ili kuchukua tahadhari kwa namna moja.
Sisi wenyewe kama nilivyoendelea kusisitiza, daladala imejaa, tunafikishwa kwa trafiki, tunaambiwa tuchuchumae, tunachuchumaa. Umeona hicho kitu?
Mnampita trafiki, inukeni, mnainuka.
Unapita unainuka. Huo ni utumwa pia. Kwa hiyo ni vizuri sisi wenyewe kuelewa na kujikinga. Nasisitiza kujikinga wewe mwenyewe. Hawezi kutoka mkurugenzi au rais akasema haya, ukiona mtu ameingia, ndio matangazo yametolewa, ukiona sijui uendeshaji wa nani wa dereva uko hivi. Lakini ni mara ngapi si wenyewe tunamwambia dereva kimbiza bwana, tunachelewa. Tabia, badilisha tabia, lazima elimu ifanyike sana, itolewe sana.
Katika swala hili la virusi vya korona tumesikia mengi yameibuka, mara baadhi ya dawa dawa kutajwa kwamba zinatibu ama zinapunguza makali ya hivi virusi. Kuna ukweli juu ya hiyo?
Kwa kweli mi naomba tusikilize sehemu moja, tusikilize tangazo linalotolewa na Wizara ya Afya. Hayo makando kando mengine, mpaka dawa ithibitike kwamba ni dawa inaweza kutumika kutibu binadamu au inatibu kitu fulani, ni lazima imepitia uchunguzi, uchunguzi umefanyika. Kwa hiyo haya makando kando mengine, hebu tusikilize tamko linalotolewa na Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla. Hivi vitu vingine hebu tuviache kwanza. Unajua tatizo linapotokea vitu vinakuwa vingi, maneno yanakuwa mengi, yani mambo ni mengi yanayotokea, lakini
Mm.
Wataalamu wanaibuka wengi tu wa vichochoroni.
wataalamu wanaibuka wengi. Ehe.
Wengine
Kwa hiyo sisi tusikilize kile ambacho serikali inatuambia,
Inatuambia na ndicho tukifuate, kama ambacho elimu uliotupa leo hapa, tusisalimiene tena, yani haijaingia Tanzania, tuweke tujikinge, tuanze kujenga tabia sasa ya kutokusalimiana kwa mikono tu.
na ndicho tukifuata, tujikinge. Ehe. Mimi kwa kweli ninachopenda kusisitiza ni jinsi ya kuepuka ugonjwa huu. Napenda kurudia tena, ni kipengele cha muhimu cha jinsi ya kujikinga. Kwanza, kunawa mikono. Napenda kusisitiza tabia ya kunawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni mara kwa mara. Tujenge utamaduni huo. Najua utamaduni huo hatuna, kwa hiyo tujaribu kujenga.
Mm.
Na vile vile kufunika mdomo na pua wakati wa kukohoa na kupiga chafya. Hata watoto wa shuleni, watoto wetu wanaoenda shule, hebu tujitahidi kuwajengea utamaduni wa kutembea na vitambaa, vinaitwa vitambaa vya mikono au vitambaa vya mafua. Tuwajengee utamaduni, na huo utamaduni wataenda nao hata watakapokuwa wazee. Yaani huo utamaduni tuanze nao wakiwa wadogo, tuwazoeshe. Sio mambo ya wanapiga chafya wanafuta kwenye mikono, hapana. Na vile vile kuepuka kugusana na mwenye dalili za magonjwa. Haya mambo ya kupeana mikono kwa sasa tujifunze, yani tuepuke kidogo, yani tukae nao mbali, yani sio kupeana mikono kila saa basi, yani kukumbatiana, hapana. Hebu tujifunze kidogo.
Kuna watu wana tabia ya kushirikiana nguo, hapo imekaa vipi?
Kushirikiana nguo kivipi?
Yaani kwa mfano mtu kavaa shati langu, anaweza akavaa shati, unakuta ni watu wanashirikiana nguo. Je, nao inaweza ikawa kuna njia ya kuambukiza labda kwa kutumia njia ya jasho kama ya majimaji ya kutoka kwenye chafi mdomoni yanaambukiza.
Kushirikiana nguo nayo sio afya kaka, ndugu mtangazaji.
Sasa sio afya, lakini kuna watu wanashirikiana.
Kushirikiana ni sawa, ipo, sio afya. Basi unaposhirikiana ile nguo umeifua na umeipasi, kwa sababu bwana, kuna magonjwa ya ngozi pia, sio korona tu. Yani hapa pamoja na kwamba korona ndio linatetemesha dunia, pia tujikinge na magonjwa mengine.
Naam, kwa swali lingine Dr. Jane ni kwamba Watanzania wengi ama jamii kubwa ya watu ni kwamba wamekuwa wakiugua ama wakipata dalili fulani fulani hivi za magonjwa, wamekuwa wanakimbilia kwenye hizi dispensary ndogo ndogo, na tunaona kwamba elimu inatolewa zaidi na madaktari kutoka hospitali kubwa, hospitali za wilaya, hospitali za serikali. Je, watu hawa wanaomiliki dispensaries, hospitali ndogo ndogo wana elimu ya kutosha ambayo inaweza kuwasaidia wagonjwa hawa au wagonjwa hawa ama kugundua mgonjwa wa corona?
Nashukuru kwa swali lako ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema, tumejipanga kutoa elimu na tunaendelea kutoa elimu. Tunatoa elimu mpaka kwa wauzaji wa maduka ya dawa, tunawapa wawe na elimu.
Pale ambapo wanaona mtu au wanaona kuna ongezeko la watu wakwenda kuchukua dawa za mafua sijui nini, basi wawashauri watu kuwahi hospitalini mapema. Kwa hiyo elimu inaendelea kutolewa, sio redioni tu, tunazunguka mahotelini, tunazunguka mpaka kwa mama ntilie, tutazunguka mpaka kwa hao wanaobeba watalii, wanaopokea watalii kule Chemka kote, kwa wilaya yangu pia tunazunguka na serikali nzima inazunguka. Kwa hiyo ni elimu itatolewa kila mahali, mpaka kwa wauzaji dawa, mpaka kila mahali, ili tu lengo ni kujikinga, kwa sababu wote tunajenga kumkinga Mtanzania na kujikinga. Na pale ambapo unamkinga mwenzako, hata wewe mwenyewe pia umejikinga.
Kuna swali ambalo msikilizaji ameuliza hivi punde hapo kwamba mnapotoa taarifa katika maabara ya taifa mara baada ya kumgundua mgonjwa kule anapata huduma gani ama kipi ambacho kitafanyika mara pale?
Mahala wapi, yani huduma gani atakayopata?
Umesema kwamba akipatikana mgonjwa ambaye atapatikana katika eneo fulani, aidha uwanja wa ndege, aidha sehemu fulani, mnampokea na kumtenga eneo maalum na kutoa taarifa katika maabara ya kitaifa. Msikilizaji akauliza kwamba kule kunachukuliwa hatua gani na yule mgonjwa anatritiwa vipi pengine.
Nashukuru kwa swali lako. Yule mgonjwa wakati vipimo vimechukuliwa vimepelekwa maabara ya taifa, anaendelea kupewa huduma, kwa sababu nimesema ugonjwa bado hauna tiba, yani hamna dawa kamili. Kwa hiyo unaendelea kutibu kuendana na zile dalili, kutuliza ile homa, kutuliza kile kikohozi, kutuliza mafua mpaka pale na majibu yatakapokuja. Kwa hiyo tunaendelea kumweka mpaka majibu yatakapokuja, aidha ameathirika au hajaathirika.
Naam, ni kushukuru sana msikilizaji, asante sana kwa kuzidi kushiriki nasi pia kwa kutuma ujumbe wako, lakini pia kwa kuwa nasi ukiwa unaitegea sikio 96.7 FM hususan katika kipindi hiki cha Tujadiliane. Asante sana kwa mtazamaji wetu pia ambaye anazidi kutufuatilia katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa New Life TV. Usisahau pia kusubscribe, lakini pia kutoa maoni yako namna gani basi ambavyo ungeweza kushiriki pamoja nasi katika kipindi hiki cha Tujadiliane, hususan katika mada hii kuu ambayo tunazungumza kuhusiana na ugonjwa wa corona, ugonjwa ambao umekuwa tishio kubwa kabisa kwa dunia. Na tunaye Dr. Jane Mcharo, dokta kutoka hospitali ya wilaya Hai. Yeye anatufafanulia lakini pia kutupa majibu kadha wa kadha ambayo wasikilizaji wetu pia wanazidi kuhoji. Clemence Karani.
Pengine dokta, ni nini ambacho sisi hatukijui kuhusiana na corona?
Mimi nilikuwa nafikiri kwa jamii yetu kitu ambacho walikuwa wajui ni jinsi ya kujikinga. Utamaduni yani ni kitu ambacho kwa jamii mpaka huko chini ilikuwa haijui kuhusu corona, na vile vile kufahamu kwamba hiki ni kirusi kipya. Hivyo ndo naweza kusema tu ndo vitu ambavyo labda jamii ilikuwa haijui vizuri, jinsi ya kujikinga, kwamba inasambazwa na majimaji yanayotoka kwa mtu aliyeathirika kwa kupiga chafya. Hicho ndo naweza kusema labda watu walikuwa wakijui au wanaelewa uelewa mdogo. Hatuwezi kusema kwamba hawakijui. Siku hizi kuna mitandao, watu wanasoma, wanafuatilia mitandao. Kwa hiyo kuna baadhi ambao watakuwa walikuwa wanauelewa mdogo labda.
Tuzungumzie kwenye wilaya yako. Umezungumza kwamba elimu mbalimbali zimekuwa zikitolewa na sehemu mbalimbali mpaka kwenye mahoteli. Tathmini ikoje? Kweli watu wanaelewa kile ambacho
Wilaya yangu tumeanza na tahadhari zinachukuliwa, kwa sababu pia tumepeleka na matangazo ya kusoma. Kwa hiyo wanasoma. Unajua saa nyingine unaelezea, kwa sababu ukielezea tu ukaondoka, unaweza kuwa umeondoka na elimu yako uliyopeleka.
Wakasahau. Basi una nafasi network New Life.
Sasa hivi nina amani, nashukuru sana, karibu tena.
Ulikuwa na hofu eh?
Yes.
Sala sana.
Kila mmoja kwa imani yake.
Unajua moja kati ya ulinzi wa nchi yetu pia ni maombi. Unajua tuombe pia Mungu azidi kutuepusha na janga hili hatari kabisa la corona.
Anaitwa James Mafie, pia alikuwepo Loveness Ndosi, Elizabeth Mkumbo, lakini pia tulikuwa naye mtaalamu wa magonjwa yote yanayoambukiza, yasiyoambukiza, yote yale, yani yeye anafiti kila mahali.
Bwana
Kule shuleni bwana, afu yani mi dokta, kama nisingekuwa mtangazaji ningekuwa dokta bingwa wa masuala ya kina mama. Lakini tu nimeangukia hapa.
Well, tutoe pia shukrani zetu za dhati kwa nyuma ya kamera Anthony Apaeli pamoja na fundi mitambo yetu Mariam Mbise kwa kuweza kuhakikisha basi swala hili linakwenda vyema zaidi hususan katika New Life TV.
Unaona? Miriam.
Shukrani kwenu, asante sana.
Mimi naitwa Clemence Karani. Kesho pia ni siku tukutane hapa 10.